Shalom, shalom, shalom. Ninakusalimia nikikutakia amani, kwa sababu ninakuletea habari njema, habari nzuri. Na Biblia anasema habari njema huinenepesha hata mifupa. Tusome neno la Mungu kutoka kitabu cha Mwanzo sura ile ya 19, kuanzia ule mstari wa kwanza tutasoma mpaka ule wa 11. Biblia inasema hivi: basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma. Lutu akawaona, akaondoka akaenda kuwalaki, akainama kifudifudi, akasema, Bwana zangu, karibuni na wasihi mwingie nyumbani mwa mtumwa wenu, mkalale, mkanawe miguu yenu, hata asubuhi mwondoke na mapema mkaende zenu. Wakasema, sivyo, lakini tutakaa uwanjani usiku kucha. Akawasihi sana, nao wakaja wakaingia nyumbani kwake. Akawafanyia karamu, akawapikia mikate isiyochachwa, nao wakala. Hata kabla hawajalala, watu wa mji wenyeji wa Sodoma wakaizunguka nyumba, vijana kwa wazee, watu wote waliotoka pande zote. Wakamuita Lutu, wakamwambia, wa wapi wale watu waliokuja kwako usiku huu? Uwatoe kwetu tupate kuwajua. Lutu akawatokea mlangoni, akaufunga mlango nyuma yake. Akasema, basi nawasihi ndugu zangu, msitende vibaya hivi. Tazama, ninao binti wawili ambao hawajajua mtu mme, na wasihi nitawatolea kwenu, mkawafanyie vilivyo vyema machoni penu. Ila watu hawa msiwatende neno, kwa kuwa wamekuja chini ya dari yangu. Wakasema, ondoka hapa. Kisha wakanena, mtu huyu mmoja amekuja kwetu kuketi hali ya ugeni, naye kumbe anataka kuhukumu. Basi tutakutenda wewe vibaya kuliko hawa. Wakamsonga sana huyo mtu, huyo Lutu, wakakaribia wauvunje mlango. Lakini wale watu wakanyosha mikono yao, wakamwingiza Lutu kwao nyumbani, wakaufunga mlango. Kisha wakawapiga hao watu walioko mlangoni kwa upofu, wadogo kwa wakubwa, hata wakachoka kwa kuutafuta mlango. Tuombe. Baba, asante kwa neno lako ambalo ni jipya kila siku, lina ufunuo mpya kila itwapo leo. Bwana, funua neno lako kwetu kama unavyotaka tujue, katika jina la Yesu, amen. Tumesoma haya maneno ya Mungu matakatifu. Ujumbe tunaokwenda kujifunza ni ujumbe huu ufuatao. Je, unaijua Sodoma? Jiji lenye raha na starehe. Unaijua Sodoma? Jiji ambalo lilikuwa ni jiji lenye raha, ni jiji lenye starehe. Hakuna mwanadamu anayechukia starehe duniani. Hakuna mwanadamu anayechukia raha duniani. Lakini inategemea ni raha ya aina gani, inategemea ni starehe ya aina gani. Maana starehe zingine unakuta mtu anazifanya, mwisho anaishia majuto. Kuna raha zingine mtu anazifanya, mwisho wa ile raha inamletea kilio na kusaga meno. Tumesoma maandiko, tunaona Biblia inatuambia kwamba basi wale malaika, Lutu akatembelewa na malaika. Malaika wawili wakafika Sodoma, ilikuwa ni jioni. Lutu alikuwa anakaa mlangoni pa Sodoma. Lutu akawaona, akaondoka, akawaona wageni wanakuja. Akaondoka akaenda kuwalaki, akainama kifudifudi, akasema, bwana zangu karibuni. Akawakaribisha, wameingia jioni. Walikuwa wanatoka wapi? Wametoka kupitia kwa Ibrahimu. Wameongea na Ibrahimu huko, wamekaribishwa kwa Ibrahimu, wamekula. Safari yao ilikuwa ni kwenda Sodoma. Sodoma ambayo ilijulikana na Mungu. Sodoma ambayo taarifa zake zinajulikana na Mungu. Kwa sababu taarifa za Sodoma Mungu alikuwa anaziona. Kwa kuwa macho ya Mungu huwezi ukayaficha chochote. Akawasihi sana, nao wakaja wakaingia nyumbani kwake. Biblia inatueleza akawafanyia karamu. Ni kawaida mtu akipata wageni awafanyie mema, awatendee mema, Akawapikia, Biblia inatuambia, mikate isiyochachwa, nao wakala. Hata kabla hawajalala, kumbuka waliingia jioni, mpaka wamalize mishemishe za kupika, tayari ilikuwa ni usiku. Biblia inatuambia ya kwamba wale watu wa Sodoma walikuwa wameona kuna wageni wawili wameingia kwa Lutu. Basi kabla hata watu hawajalala, watu wa mji wenyeji wa Sodoma, nimekwambia Sodoma jiji lililokuwa limejaa starehe, lilikuwa limejaa raha ya dhambi. Kama ni wabakaji wa kwanza tunawakuta Sodoma. Kama ni wafiraji wa kwanza tunawapata Sodoma. Waasherati na wazinzi wa kutupa walikuwa Sodoma. Yaani ule mji waliuchafua. Biblia inasema kwamba kabla ya watu wa mji hawajalala, wenyeji wa Sodoma wakaizunguka nyumba bila kujali, vijana kwa wazee, maana wamewaka tamaa. Vijana wana tamaa, wazee wana tamaa, na tamaa ni roho kamili. Mtu usipoamua kuikataa, usipoamua kuipinga, usipoamua kuingoa kwa jina la Yesu ikakuachia. Ndio maana unakuta leo watu wanakuwa ni wabakaji. Unakuta mzee ana miaka 70, katoto kamezaliwa na binti yake, katoto kamezaliwa na mkamwana, anaanza kukaita bado kadogo, mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu. Mke wako tangu lini? Ulioa bibi yake na mjukuu na yeye ni mke wako. Anaanza kukaandaa. Ndio maana tunaona leo watu ni mtoto anakuwa anajua kwamba yeye ni mke wa kale kazee. Mwisho ndio maana watu ni wabakaji. Biblia inasema ya kwamba wazee kwa vijana, watu wote walitoka pande zote za mji wa Sodoma, wakafika mpaka kwa Lutu. Wanamwambia wewe Lutu, wewe. Wakamwambia wako wapi wale watu waliokuja kwako usiku huu? Uwatoe kwetu tupate kuwajua. Uwatoe, kwa sababu walikuwa wamejaa, yani wamezoea kutenda dhambi. Kama leo watu wanavyotenda dhambi. Ameondoka safari, yuko nyumbani kwake, ameondoka peke yake, anasafiri kwenda anapokwenda. Kabla hajafika safari, humo humo njiani ameshachumbia, humo humo njiani ameshaoa, humo njiani humo humo ameshachumbiwa, humo humo mpaka afike safari, tayari ameshapata wa kuoa, tayari ameshapata wa kuolewa naye tayari. Yani watu siku za leo wamekuwa kama watu wa Sodoma na Gomora. Watu wamekuwa watu wanaowakiana tamaa. Biblia inasema wakamuita Lutu, wanamwambia Lutu, hebu uwatoe watu. Wako wapi waliokuja kwako? Tumeona watu wameingia jioni bila kujua kama ni wanaume au ni wanawake. Hawakujua, lakini wanasema watoe. Kama ni wanaume tutawabaka, kama ni wanawake tutawabaka, haijalishi vyovyote vile. Yani walikuwa tayari kwa ndoa za jinsia moja, walikuwa tayari mwanaume kuoa mwanaume mwenzake, walikuwa tayari mwanamke kuoa mwanamke mwenzake. Yani watu walikuwa akili zao zimeharibika bila kujua kwamba wameingia hawa ni wa jinsia gani. Hebu tuambie ili tuwajue. Lakini wako tayari wawajue, wamkute mwanaume wanajua watakavyofanya, walimkuta mwanamke wanaelewa jinsi watakavyofanya. Hebu Mungu wa mbingu na nchi atusaidie. Hawa watu wakazingira mji. Lutu anawatokea mlangoni, anaufunga mlango nyuma yake, anawajaribu kuwasihi, anawaambia jamani, hebu ninao binti zangu ambao hawajamjua mme bado, naomba niwatolee. Lutu akawa yuko tayari atoe watoto wake sadaka, waende watendwe vyovyote. Wewe kumbuka, mji mzima umejaa, si ajabu wale watu wangekufa. Yaani maana kila mtu amewaka tamaa, mpaka kila mtu aje amalize kazi yake. Yawezekana walikuwa hata 200, yawezekana kwa watu wawili wangefanya kitu gani? Lutu anawaambia niwape basi, hata kama watakufa potelea mbali, lakini wageni walioingia kwangu tafadhali chonde chonde msiwafanyie mabaya. Lakini wale watu hawakusikia, wakaendelea kumsonga. Mwisho wakamwambia sasa, tutakubaka wewe, tutakutenda wewe mabaya, kwa sababu unatuzuilia wageni ambao wamekuja kwenye malango yako. Yaani sasa wewe ndio tutakao kutendea mabaya, wewe ndio utakuwa chakula chetu. Wakaendelea kumsumbua, wakasema kwanza wewe umekuja kukaa hapa hali ya ugeni, unatuambia kitu gani? Unafanya nini hapa Lutu? Wakanena mtu huyu amekuja kukaa kuketi kwetu hali ya ugeni, kumbe anataka kutuhukumu, basi tutakutenda wewe vibaya kuliko hawa.
Wakamsonga sana huyo mtu. Yaani watu mili yao imechachamaa, mili yao imewaka tamaa isiyokuwa ya kawaida. Kama ilivyo leo watu wanawakiana tamaa. Yaani unakuta mtu anatembea uchi barabarani kwa sababu mwili wake umewaka tamaa, anabadilisha mwendo, unakuta kanguo kakubana, yumo tu anatembea, yumo tu barabarani, anakuandikia tu, anazungumza kwa vitendo, anakwambia Singida na Dodoma, Singida na Dodoma, Singida na Dodoma. Yaani amewaka tamaa. Huyu mtu huyu mwili wake amejiweka tayari kwa ajili ya kutenda dhambi. Lutu anawaambia, jamani, msiwatende vibaya watu hawa. Wanamwambia tutakutenda wewe mabaya. Wako karibu na kuanza kumbaka Lutu. Biblia inasema wale wageni wale wakanyosha mikono yao, wakamchukua Lutu wakamuingiza ndani. Halafu kisha wakaufunga mlango. Walipoufunga ule mlango, Biblia inasema ya kwamba hatua iliyofuatia wakawapiga upofu wale watu. Wakaanza kuutafuta mlango, wakaanza kutafuta, wanazunguka, vijana kwa wazee, kila mtu amewaka tamaa, kila mtu mwili wake una hali mbaya. Na Biblia inatuambia hivi, kila mmoja wetu ajue jinsi ya kuuweza mwili wake mwenyewe katika hali ya utakatifu. Sasa dunia ya leo imekuwa kama wakati wa Sodoma, imekuwa kama kipindi cha Gomora. Watu wamewaka tamaa bila kujali, watu wamepigwa upofu. Hata ungemwambia kuna magonjwa ya zinaa, yeye anajua kwamba ni kula raha, ni kula maisha, ni kustarehe, kufa kwaja. Yaani hata kama ungemwambia hii dhambi, Mungu anachukia uasherati, Mungu anachukia uzinzi, Mungu anachukia ubakaji, Mungu anachukia zinaa, lakini watu hawaelewi. Bado miili yao inawaendesha kutenda dhambi, bado miili yao haiko katika hali ya usalama. Biblia inasema wakapigwa upofu. Kama leo watu wanapigwa upofu, anakwenda kuolewa na mtu ambaye hawezi kumjua kama ni mzima. Unakutana naye barabarani, wote ni wafanyabiashara, wakikutana huko wameshaoana, mpaka waje warudi wameshafunga ndoa. Ndio maana leo unakuta kuna ndoa za masaa, kuna ndoa za masiku, kuna ndoa za dakika, kuna ndoa za mawiki, kuna ndoa za mikataba, kuna ndoa za jinsia moja. Unakuta mwanamke kwa mwanamke ameoa, wameoana, huyo unaitwa ni usagaji, wanaoana wao kwa wao. Hiyo kinyume kabisa na malengo na makusudi ya Mungu. Unakuta mwanaume anaolewa, sijui wapi Biblia iliposema hakuna ndoa halali ya watu wa jinsia moja. Ndoa halali ni ndoa ya watu ambao ni jinsia mbili tofauti, lakini kwa sababu watu wamepigwa upofu, watu wamekuwa walafi wa miili, miili imekuwa milafi, yani miili haitosheki, wanatenda dhambi bila kuchoka, wanatenda dhambi, yani hata mashine ikifika usiku huwa zinapumzika, huwa zinazibwa zinapumzika, lakini mwanadamu yani yeye hapumziki, hachoki, yani ana huyu alikuwa na yule, yuko na yule, yuko na yule, yuko na yule, hawezi kutosheka. Kwa sababu ndio maana wanadamu leo wanawahi kukongoroka mapema. Unashangaa mtu miaka 45 ameanza kulia mgongo, ameanza kulia kiuno. Unashangaa ameongoza, ametafuta na mti, anatembea bwana nini kiuno, jamani yeye kiuno, kumbe nati zimeregea, kumbe uti wa mgongo umelegea, kwa sababu alikuwa anautendesha dhambi bila kupumzika. Unakuta kiuno kimekataa kwa sababu alikuwa anatenda dhambi bila kupumzika, kama watu wa Sodoma na Gomora wakafikiri kwamba ni raha, kumbe wamepigwa upofu. Ndio maana leo watu wamepigwa upofu. Anamuona tu mtu yuko barabarani tayari amewaka tamaa, tayari anaanza kumwakia tamaa, yani tayari bila kujali umri, bila kujua kwamba huyu sio rika lake, yeye anaenda naye. Ndio maana watu leo wanatembea, anaweza kutembea na ka kijana kadogo kama umri wa mtoto wake, anaweza kutembea na ka binti kadogo kama umri wa binti yake, bila kujali, kwa sababu dunia imekuwa kama Sodoma na Gomora. Sodoma na Gomora, Sodoma, Sodoma, Sodoma. Sodoma ikaangamizwa, Sodoma ikachomwa moto kwa sababu ya uasherati. Sodoma ikachomwa moto kwa sababu ya watu wamejaa tamaa, wamepigwa upofu, hawaoni ubaya, hawaoni aibu. Mtu haoni aibu kutembea au kuoa na mtoto Wa umri mdogo haoni aibu kuolewa na kijana mdogo wakati yeye ni mtu mzima na akili zake mwenyewe, lakini kwa sababu akili imetiwa ganzi, watu wamepigwa upofu, watu hawaoni, watu hawaelewi, watu wamejiona ya kwamba sasa miili yao imekuwa ni hatari. Ndio maana watu hawataki uzee. Mtu akiona uzee anaanza kupambana nao kwa marungu na mateke. Yuko tayari ajibadilishe sura, yuko tayari aongeze maumbile nyuma, yuko tayari ajiongezee maumbile yake. Kwa hiyo dunia ikaharibika. Biblia inatuambia ya kwamba wale watu wakamsonga sana Lutu, lakini wale wageni wakamchukua wakamwingiza Lutu ndani. Walipomwingiza Lutu ndani, wanawapiga watu upofu, wadogo kwa wakubwa, hata wakachoka kwa sababu ya kutafuta mlango. Maana wamepigwa upofu hawaoni, wamepigwa upofu hawaoni, wanatembea hawaoni, wanaangalia hawaoni, wameacha nyumba zao. Haina maana kwamba hawakuwa wameoa, wengine walikuwa wameoa, lakini wameacha wake zao kule, wanakuja kuwania wale wageni, wanakuja kuwahiana. Ni wahi, ni kuwahi. Ndio maana unakuta leo watu wanafanya hata biashara ya miili yao, watu wanajiuza. Mungu alikupa mwili vizuri, wewe umeufanya kuwa soko, umeufanya kuwa biashara. Yaani watu wanajiuza, wanafanya biashara ya miili, wameuza bidhaa, wamechoka, mwisho wanaanza kujiuza wenyewe, na watu wanakwenda kununua bidhaa. Mwingine anakwenda kununua kwa masaa, mwingine ananunua kwa madakika, mwingine amenunua kwa sababu ya tamaa. Na kama haibagui, ndio maana Biblia ikasema ikimbieni zinaa. Mwanadamu leo anatenda dhambi, unakuta mtu ni mbakaji, anazidiwa mpaka na wanyama. Huwezi ukamkuta jogoo anabaka kifaranga. Huwezi ukakuta beberu la mbuzi linabaka kambuzi kadogo kalikozaliwa. Huwezi ukakuta mnyama anabaka, lakini wanadamu leo wanabaka. Katoto ka miaka 4 kanabakwa, katoto kadogo kanabakwa, kwa sababu dunia imekuwa kama Sodoma, imejawa. Biblia inasema ya kwamba imejawa na udhalimu. Ukisoma katika kitabu cha Warumi ile sura ya kwanza yote ukaisoma kwa utulivu, Biblia inazungumza mambo mengi. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa, wanaume wakiyatenda yasiyowapasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu kama ilivyo haki yao. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu, Mungu katika fahamu zao Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizowafaa, wayafanye yasiyowapasa. Wamejawa na udhalimu, wamejawa na wivu, wamejawa na husuda, wamejawa na tamaa, kwa sababu imekuwa ni Sodoma na Gomora. Sodoma na Gomora, raha ya duniani ni ya muda kitambo. Raha ya Sodoma ilikuwa ya muda. Baada ya muda, ile raha, ile starehe ikageuka kuwa uchungu. Jiji lote likasababishwa kuwaka moto kwa sababu ya uharibifu, kwa sababu ya dhambi. Kuna wengine ambao unakuta wanajiuza, yani wanafanya biashara tu bila kuona mashaka, biashara ya mili, biashara matangazo, wanajitangaza. Muonekano wa mtu unamuonyesha jinsi alivyo. Hebu nikuwase, nikwambie mtu wa Mungu, jiji lenye raha liligeuka kuwa uchungu. Ukisoma Biblia inasema mbingu za sasa na nchi za sasa zimewekwa akiba kwa moto, zikilindwa kwa neno lilo lilo. Kwa hiyo ni akiba, kwa sababu watu leo wameacha matumizi ya asili. Unakuta mwanamke anakataa kuolewa na mwanaume, anataka olewa na mwanamke mwenzake. Huo ndio usagaji unaendelea. Unakuta mwanaume anakataa kuoa, anakubali kuolewa na mke na mwanaume mwenzake. Yaani hiyo imekuwa ni shida, kwa sababu dunia imekuwa Sodoma. Naomba ukimbie kama walivyomwambia Lutu, kimbia, jiponye nafsi yako, kimbia wewe, toka kwenye matendo maovu, toka kwenye ubakaji, toka kwenye matendo hayo, toka kwenye maovu hayo. Hujazaliwa uyafanye hayo. Kimbilia kwa Yesu, kimbilia kwa muumba wako, kimbia kuondolee lile limzigo la tamaa, akuondolee hiyo kiu ya uharibifu.
Hiyo kiu ya dhambi, maana hiyo roho haiwezi kukuachia kama haujapata mwenye nguvu aitwaye Yesu wa kuweza kukusaidia. Kwa hiyo jiji la raha, Sodoma mji wenye starehe, starehe zikageuka kuwa uchungu. Usifikiri kwamba dunia inaendelea sana kwa sababu ya dhambi zake zimefika mbele za Mungu na zimenuka, na Mungu ana hasira, Mungu ana ghadhabu, kwa sababu wanadamu wameijaza dunia dhuluma. Hebu mwanadamu, ni kutaka ya kwamba ugeuke na kubadilika. Wakati ni huu, nafasi ni hii, nafasi ni sasa. Una nafasi ya kukimbia. Lutu alipokimbia alipona, lakini watu wa Sodoma walikuwa na tamaa za ajabu, yani walikuwa ni watenda maovu wa ajabu, yani bila kujali, bila kuangalia kwamba huyo mtu anayekwenda naye, je, ni mzima au ni mgonjwa? Ndivyo ilivyo leo, watu wamekuwa walafi, yani anakwenda na mtu wala hamjui kama ni mzima, anakubali kuhongwa. Ndio maana leo watu wanahongwa, wanahongwa mpaka na ukimwi, wanahongwa mpaka na kaswende. Unakuta anatembea barabarani amejitanua miguu, unafikiri maisha yamekubali, kumbe ana hali ngumu, kumbe ana magonjwa ya kutisha. Hebu nikuite, kimbia utoke huko kwenye matendo maovu, toka kwenye ubakaji, toka kwenye uasherati, toka kwenye uzinzi, toka kwenye zinaa, toka kwenye matendo yote maovu. Kimbilia kwa Yesu naye atakusaidia. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Yawezekana mwili wako umekuwa tishio, maana watu leo wanatamaa za macho. Yaani nakwambia macho hayashibi. Kila akimwona huyu amemtamani, akimwona huyu amemtamani. Yaani watu wana shida, tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima vinawatesa mno wanadamu. Kimbilia kwa Yesu Kristo. Sodoma jiji lenye raha likaangamia. Hebu usiangamie pamoja na dunia. Kimbilia kwa Yesu kabla Yesu hajaangamiza dunia, atatutoa kwanza watakatifu. Twende zetu kwa Baba, halafu atashughulika na kuadhibu hii dunia. Mungu akubariki sana. Naomba niombe na wewe. Mungu anakupenda. Yawezekana kuna watu hawalali kwa sababu ya miili yao. Miili inakuwa tishio la amani. Yaani yeye anateseka, lakini bado Yesu ni daktari, anaweza akakuponya. Weka mkono wako kwenye moyo wako. Niombe pamoja na wewe. Baba uliyeziumba mbingu na dunia, Baba Mungu wa wote wenye mwili,
Uliyeumba wanadamu kwenye mikono ukaweka herufi ya M. Hii ni kudhihirisha muhuri uliouweka kwenye mikono ya mwanadamu. Angalia anayejiwekea mikono kwenye moyo wake akiamini maombi haya ya kwamba Mungu utamsaidia. Naomba utende muujiza, upitishie muujiza kupitia mikono yake mwenyewe, kwa jina la Yesu Kristo, ukamponye, ukamwondolee roho ya tamaa. Unasema katika neno lako, basi ikimbieni zinaa. Hebu mpe maamuzi ya kukimbia, kwa sababu leo wanadamu wengi wametekwa. Wengine badala ya kuoa wameolewa, wengine badala ya kuolewa wameoa. Imekuwa ni vurugu kinyume na mapenzi yako. Mungu msaidie yule baba aliyekimbia familia yake akaenda kuolewa, umsaidie. Mwangalie huyu mwanamke aliyeoa mume wa mtu akaiacha familia yake. Baba umsaidie, Baba umpe kujinasua, kukimbia kutoka katika mazingira hayo. Kwa jina la Yesu Kristo msaidie. Kwa jina la Yesu Kristo geuza moyo wake, aikumbuke familia, akumbuke mke na watoto nyumbani, akumbuke Mungu wa huruma huyu mwanamke kuachia mume wa mtu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, ninakushukuru na waweka mikononi mwako, wasamehe, wasaidie, waponye, ondoa tamaa. Ndio maana watu wanatembea uchi kwa sababu ya tamaa. Wasaidie wote katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana. Karibu kwa mawasiliano, tembelea YouTube kwenye akaunti ya Monica Mbaraka, subscribe pale ili ukutane na mafundisho mbalimbali. Lakini kwa wewe ambaye unanisikiliza kwa njia ya audio, hebu namba ya kunipata WhatsApp ni hii hapa, 0765 64 40 24. Narudia 0765 64 40 24. Mungu akubariki. Kimbia, dunia sasa ni Sodoma. Badilika, neema ya Kristo na damu yake Yesu ikufunike katika jina la Yesu, amen.